Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, leo Jumaa tunahimizana tusome Surat Al Kahf. Leo tutachukua kidogo katika Surat Al Kahf kuhusu hawa fitia vijana walioamini kikweli hasa, na Mwenyezi Mungu anatuonyesha miujiza yake kuhusu vijana hawa. Hawa vijana Mwenyezi Mungu amewalaza kwa miaka 309. Fadharabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada, tumewaziba masikio yao katika pango hili sinina adada, miaka mingi. Thumma ba'athnahum, ikisha tukawaamsha, lina'lama ayu lhizbaini ahsa lima labithu amada, yani ili tuoneshe watu kundi gani la wale waliokuwa mwaka wao walikuwa wakiabudu masanamu, au hapa baada ya kuamshwa na kuona kwamba watu wote wameamini. Naam, hapa kisa hichi cha miujiza kwamba jambo moja ukitizama katika aya ya 17, watara shamsa idha talaat tazawaru an kahfihim dhata alyamin wa idha gharabat taqridhuhum dhata alshimal wa hum fi fajwatin minhu dhalika min ayati llah. Na kusudio hapa ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewalaza watu hawa, lakini kataja baadhi ya mambo ya kutuzindua sisi tupate kufahamu. Aya ya 17 na ya 18 tukitizama vizuri yaliyokusudiwa ndani yake. Kwanza, hawa vijana baada ya kukimbilia kule, Allah anasema watara shamsa, na hichi kisa anahadithiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hawa watu wa Kahf walioamini hasa Mwenyezi Mungu amewakirimu kwa kuwapokea na kuwaficha na kuwahifadhi na kuweka katika amani katika pango. Na kalimat watara, na utaona na unaona ewe Muhammad, na unaliona nini? Watara shamsa, unaliona jua. Alikuwa wakati ule Mtume sallallahu alaihi wasallam hayupo, lakini hii tara ni kama kwamba tunakuelezea kisa hichi na wewe ufanye kama kwamba unaliona, yani binaa nakupa ilmu ya jambo hili na kufahamisha yaliyotokezea. Watara shamsa, na unaliona jua, idha talaat tazawaru an kahfihim, linapochomoza linainamia. Tazawar an kahfihim dhata alyamin, dhata alyamin linainamia kuliani mwao, linainamia kuliani mwao ili nini? Liwakwepe, lisiwafike. Hapa kusudio tazawaru an kahfihim dhata alyamin, inaonyesha hapa dalili kwamba mlango wa pango hili ulikuwa limeelekea upande wa kaskazini. Kwa hivyo lilipokuwa linapanda jua dhata alyamin, upande wa kulia mashariki, linapochomoza linakwepa, lina haliwafiki jua, linainamia kidogo kuliani ili lisiwaamshe. Tazawa an kafihim dhata yamin wa idha gharabat, sasa hivi linapokuchwa sasa, wa idha gharabat taqridhuhum dhata shimal, linapokucha linawakwepa upande wa kushoto, kwa hiyo upande wa magharibi, na linainama ili lisiwafike. Watakridhum, linawakwepa ili lisiwafike, ya kwamba kwa kila hali mbili hizi, kuchomoza na kuzama, jua hili haliwakeri. Lakini kama wengine wanasema takridhum dhata shimal, kama kwamba linapiga kidogo, kwa sababu jua la kutua ni jua ambalo jepesi, laini, halikeri, linahitajia nguvu zake katika kuchangamsha miguu yao na kuchangamsha ni damu katika mwili. Wengine wamesema hivyo, Kwa hivyo takridhum, lakini ni wachache sana waliosema hivyo, isipokuwa wengi wanasema kwamba linawakwepa hivi na hivi. Na jambo muhimu ambalo linakuja katika aya 18 tutaelezea, lakini kabla hapa tutizame kwamba jua linavyokwepa ili wasipate kuamshwa na joto lake la jua. Na wao wahum fi fajwatin minhu, na wao wamo katika uwazi wa pango lile. Fajwa ni pahali pa wazi, walikuwa katika uwazi wa pango. Na kwa yoyote yule asiyetaka kuamini, asiamini hiari yake kwamba jua linainama ili liswafike, na katika kutua na kuzama linakwepa ili liswafike. Atakayesema kupinga, basi hata jua linakwepa linainama. Na haya katika mambo Mwenyezi Mungu mwenyewe katika kuwakirimu waja wake hawa waliokuwa na imani hasa, anaweza kufanya lolote Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio kwa maana hapa akasema dhalika min ayati llah, dhalika min ayati llah, hizo ni katika ishara za Allah. Kwa hivyo kitu gani cha kufanya kupinga kwa kuamrishwa jua kuwakwepa hawa vijana waliolala katika pango? Si jambo kubwa, kwa sababu ikiwa ni dhalika min ayati llah, anataka kupata hidayah, man yahdillahu fahuwa almuhtad, yeyote yule ambaye Allah anamuongoa basi yeye ni mwenye kuongoka. Waman yudhil falan tajida lahu waliya murshida, na yeyote ambaye Allah anayemwacha kupotea basi hatompatia mlinzi wala mwongozi. Maudhui ya pili, watahsabuhum aiqadha, aya 18, watahsabuhum aiqadhan wa hum ruqud wanuqallibuhum dhata alyamini wa dhata alshimal wakalbuhum basitun dhiraihi bilwasid. Tutizame haya yalikuwa juu tu muhimu, tusikamilishe aya kwa sababu yalikuwa muhimu ni haya, watahsabuhum aiqadhan wa hum ruqud, nawe utadhania wa macho na hali wamelala, na hali wamelala, naam, na hali wamelala. Wanuqallibuhum, na sisi tunawageuza. Wanuqallibuhum sio kwamba yanqalibuna wanageuka wenyewe, wanuqallibuhum. Kwa hivyo hapa jambo ni Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala anasema sisi ndio tunawageuza na tunawageuza. Wewe utafikiri wamelala, watahsabuhum aiqadha, utafikiri wako macho, utafikiri wako macho. Wahum ruqud, alhali wamelala. Wanuqallibuhum, na tunageuza, dhata yamini, kulia, wa dhata shimal, na kushoto, tunageuza kulia na kushoto. Taib, kwa nini? Labda tujiulize. Na hii aya 18, watahsabuhum aiqadha wa hum ruqud, na unawafikiria kama kwamba wako macho na alhali wamelala. Wanuqallibuhum dhata alyamini wa dhata shimal, nasi tunawageuza kulia na kushoto. Huku kugeuzwa kulia na kushoto, kwa nini kugeuzwa kwao? Lialla taakula al-ardhu luhumahum, ili ardhi isile nyama yao. Na kama walivyosema wengine, waqad yakunu litaqlib hikam ukhra, wallahu alam, huenda ikawa katika kugeuzwa geuzwa huku kulia na kushoto na hikma chungu zima nyingine, ni Allah peke yake mwenye kujua. Na haya yote haya kama tulivyosema, dhalika min ayati llah, hizo ni katika miujiza ya Allah. Kwa hivyo usiseme kwa nini au itakuwaje, usikae ukapima kwa mambo yanavyotokezea hivi kwa kibinadamu sisi tulivyo. Tizama kwa jambo hili, Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kuyaamrisha yatokee, Hawa wamezuiliwa ili wasiamshwe kwa kuzibwa masikio yao. Fadharabna ala adhanihim fil kahfi, walipokuwa katika pango, sinina adada, miaka mingi, miaka 309. Thumma ba'athnahum, kisha tukawafufua. Bali hii hapa albath haina maana kufufua, bali tukawaamsha. Alinsan, binadamu analala katika kitanda chake, kitu gani kinatokezea anapolala? Tunajua kwamba haikal adhmi, skeleton yake, mafupa yake yote pamoja na uti wa mgongo wake, amud alfuqari, uti wa mgongo wake wote unalala, mafupa yake chini yake mna mishipa mbalimbali na nyama. Anapolala kwa mfano, anapolala chali, huyu amelala na nusu ya mwili wake uko chini na uzito wa mwili wote unaelemea chini. Taban, katika mwili huu mafupa yake mazito, kuna uti wa mgongo, kuna mbavu, kuna mishipa mbalimbali, kuna dufuru skull, fuvu la kichwa, dufuru la kichwa. Haya yote haya, kuna mapaja yake, mafupa yake ya miguu. Haya yote haya yana press, yanabinya mwili wake, sehemu ya mgongo alipolala, ikiwa wamelala chali. Na kinyume pia, ikiwa wamelala kifudifudi, sehemu yote hii inabinya sehemu ya mbele, sehemu ya tumbo lake na sehemu ya mapaja na miguu. Huyu mtu, hawa watu wamelala, ikiwa wako katika hali hii, bila shaka kwa muda mrefu, kama mtu anakaa, ile pressure, dhaght ya mwili mzima wa sehemu ya juu unaobinya katika sehemu ya mgongo ikiwa amelala chali, husababisha nini? Inasababisha dhiki katika njia za kupita damu, pipe za damu, arteries na veins zake. Hapa inasababisha damu pia kutokwenda vizuri. Ikiwa hali kama hii inaendelea kwa muda mrefu, mara unahisi mtu kuona tanmili, wanasema namli, bimaana nini? Yani mwili unakufa ganzi. Hata mtu akikaa akikunja magoti yake akikaa kwa muda mrefu sana, anahisi kama kwamba miguu imekufa ganzi, napiga kijani kijani hivi, ikisha anahisi miguu yake haisi kabisa anapoigusa miguu yake, kwa sababu damu haitembei. Haya ndio yanatokezea mishipa ya damu inavyobinywa ikazuia damu isitembee na kuzunguka katika mwili kwa sababu ya kuto kupata mwendo wa damu katika kila sehemu. Na hii dalili ya kuonyesha umuhimu sana blood circulation katika kuzunguka katika mwili, kunachangamsha kila sehemu, kila sehemu katika mwili wake. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia katika mwili sehemu mbalimbali, kaweka nini? Vitu vya kuchangamsha, vya kushtua, pressure sensitive points katika sehemu mbalimbali ya mwili. Yani kama wewe mfano umeegemea, umelala upande wa mbavu mfano, na mkono wako umeweka kwenye kichwa chako, kama unakaa muda mrefu, mara unaanza kugeuka, unaona kwamba nini pale ile sehemu ambayo ya mkono ulikuwa umeudidimiza chini, mpaka unapokuwa unahisi kuna kama kwamba una chombo cha kukuzindua, jamani, hapa presha imekubwa kubwa, damu haitembei, mkono unaanza kuchoka, unaanza kugeuza, unahisi hata mkono unashindwa kuinua, kama kwamba umekufa ganzi, hauna nguvu. Hivi ndivyo sehemu zote katika mwili. Allah amejalia kila sehemu katika mwili unapata hisia hiyo. Na ikiwa umelala wewe na mafupa yako na press mwili wako, utaona kwamba hutaweza kukaa tu, lazima utageuka. Hata ukiwa umelala usingizini, unamwona mtu kageuka.
Hizi sehemu mbalimbali za mwili zenye sensitive points hizi ambazo kama kwamba ana chombo kiko mwilini kinamwambia sasa hivi tayari mshachoka, basi usilale kifo chali, geuka ubavu wa kulia, geuka ubavu wa kushoto, lala kifudifudi, kunja mguu, umeulalia mkono, unaondoa mkono mwenyewe au unahisi maumivu. Kwa hivyo hapa haya yote haya ile mwili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba mtu anaweza katika masaa analala hata akageuka mara 30 40 bila yeye kuhisi yuko usingizini, yuko katika deep sleep kabisa. Kugeuka huku, kumbe sehemu yote ile imeshachoka kugandamizwa na kudidimizwa, inapeleka habari katika ubongo. Ubongo na ilhali wewe umelala, lakini ubongo unafanya kazi, bwana geuka, ondoa mkono, geuka ubavu huu, halafu unajishtukia wewe na unabadilika tu na kugeuka bila mwenye kuhisi kwa usingizini. Watu wa Kahfi hawa watu wa pengoni wamelala miaka 309, miaka 300 kwa miaka ya jua, 309 kwa miaka ya mwezi. Na mtu yeyote yule kama talala mwezi mmoja tu upande mmoja bila kugeuzwa, utaona namna gani kuto kutembea damu katika sehemu mbalimbali ya mwili kunasababisha mwili kuoza, unatoa kama magamba magamba, unakaukiana. Ndio utaona kwamba mtu alikuwa katika koma, alikuwa katika hospitali, amekaa muda mrefu, hayuko katika fahamu, lazima ageuzwe geuzwe. Unajua ikipindukia mwezi mwenda mtu akafa ikiwa amelala katika mlalo mmoja tu. Naam. Kwa hivyo utaona kwamba anageuzwa geuzwa yule mgonjwa alikuwa katika koma, alikuwa unconscious, lazima ageuzwe huku na huku ili pachangamshwe sehemu zile ambazo damu imesita ipate kwenda tena irejee mwili wake. Mtu yote ukimtembelea aliyokuwa hana fahamu katika muda mrefu, utaona namna gani mwili uliobadilika, mdomo unaopasuka pasuka sehemu mbalimbali. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mzunguko wa damu haupatikani kama ipasavyo. Kutokana na haya, Allah anatuambia watahsabuhum aiqadhan wa hum ruqud, mtafikiri wako macho kumbe wamelala. Wanuqallibuhum dhata yamini wa dhata shimal, na tunawageuza kulia na kushoto, ili nini? Mili yao isioze, mili yao isichakae, mili yao isikauke, ikaanza kutoatoa magamba magamba na kuharibika. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama anataka bila kufanya hivi anaweza akajalia wasioze bila kuwa na hali wamekaa vile, hata jua likiwapiga akajalia wamelala tu. Lakini hii anatufundisha namna gani kwa akili zetu zilivyo na mambo yanavyotokezea kidunia, na mimi nitafanya ili nikufahamisheni na nyie kwamba haya yote nimeatia katika into consideration, kwa consider ili nyinyi mpate kutumia akili kwamba mimi nimewajalia kama binadamu wa desturi waliolala, lakini wanageuka geuka na wabakie katika hali yao ya uzima kabisa na afya nzuri hata hapo tupoamshwa. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dhalika min ayati llah, kwamba amewajalia watu hawa walale miaka 300 solar year, miaka 309 lunar year, miaka ya jua, miaka miezi. Na tukitizama hawa watu hawajafa, wamelazwa. Wakati huo huo Mwenyezi Mungu anatuonesha kwamba mnataka kujua aliokufa, basi yupo. Katika Surat al-Baqara tunasoma kisa cha Uzair, ikiwa ni Uzair au mtu tu huyu, au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha, alipopita katika kijiji, katika mji, akaona kwamba miti yote imekufa. Mwenyezi Mungu anatuelezea kisa cha mtu huyu. Aliposimama akaona mji wote umekufa, miti yote imekufa, ardhi yote dead.
Qala anna yuhyi hadhihi llahu ba'da mautiha, vipi Allah atahuisha baada ya kufa kwake? Vipi? Alitaka kujua vipi, sio kwamba aamini. Allah anatuambia faamatahu Allahu mi'ata am, Allah amemfisha mtu huyu mi'ata am, miaka 100. Hajasema mi'ata sana, kwa sababu sana mara nyingi hutumika miaka yenye tabu na shida, lakini ikitumika am ni miaka ya raha na starehe. Wallahu alam. Mi'ata ami thumma ba'atha, kule tumesema nini? Wanuqallibuhum dhata yamini wa dhata shimal, alafu kule thumma ba'athahum, akafufua. Naam, sio kufufua, ba'athahum kule kuamsha. Kwa hivyo ba'th inatumika kufufua au kuamshwa. Wakadhalika ba'athnahum liyatasaalu bainahum, hivi ndivyo tulivyoamsha ili waulizane wenyewe kwa wenyewe, ila akhiri, katika surati Kahf. Lakini katika surati Al-Baqara hii aya ya 259, ikisha akawafufua, thumma ba'athahu, akamfufua huyu mtu aliyemua miaka 100, aliyemwacha akafa kwa miaka 100. Thumma ba'athahu, kisha akamfufua. Qala kam labithta, akasema umekaa muda gani? Qala labistu yawman au ba'dha yawm, nimekaa siku moja au sehemu ya siku. Qala bal labithta mi'ata am, bali umekaa miaka 100. Akaambia tizama, fandhur ila taamika wa sharabika, tizama chakula chako na kinywaji chako, lam yatasanna, hakijaoza, kiko vile vile fresh. Wanzur ila himarika, sasa tizama punda wako. Sasa punda mafupa matupu. Walinajalaka ayatan linnas, na wewe tutakufanya iwe ni kama ishara na miujiza kwa watu. Wanzur ila alidhami, tizama mafupa, kaifa nunshizuha thumma naksuha lahma, namna gani tunavyoichangamsha halafu tukivisha nyama. Falamma tabayyana lahu, alipobainisha, alipoona kwamba haya yote kweli Allah ni mwenye kuweza kufanya chochote atakacho. Qala a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir, kasema hivyo. Kwa hivyo hichi ni kisa cha mtu Allah amemfisha miaka 100, na kule tumeona kisa cha watu wamelazwa miaka 309, na kisa kingine baada ya kumaliza hichi cha huyu mtu aliyefishwa miaka 100 Uzair, kama alivyosema waidh qala Ibrahimu. Sasa hivi tunasoma kisa cha Nabii Ibrahim aliposema rabbi arini kaifa tuhil mauta, hebu nionyeshe vipi unahuisha mauti. Kabla hatujaenda katika kisa cha Ibrahim, Mwenyezi Mungu anatuonyesha namna kufisha na kuhuisha kwa experiment ya kutumia punda. Na hapa sasa hivi kuhuisha ndege ambao tunasoma kisa cha Nabii Ibrahim hichi na kumwomba Mola wake, wa idh qala Ibrahimu rabbi arini kaifa tuhil mauta, hebu nionyeshe namna gani, kaifa, vipi unahuisha wafu. Qala awalam tu'min, ewe Ibrahim huamini wewe? Qala bala, la, naamini, walakin liyatma'inna qalbi. Hao wote wawili wanaamini, Uzair huko anaamini, lakini hata kujua kaifa, anna, vipi. Na hapa kaifa na maana anna wa kaifa ni maana moja. Wote wawili anataka kujua ile njia. Huyu Uzair alikuwa mtu mwema, mtu muumini, lakini anastaajabu ule uwezo wa Mwenyezi Mungu wa kuweza kufufua ardhi. Kaambia wacha ardhi, wewe mwenyewe tutakufisha miaka 100 alafu tutakufufua. Na huyu punda wako utaona namna gani unavyomfufua, namna gani anavyobadilika. Hapa Ibrahim alipoulizwa, qala awalam tu'min, huamini? Qala bala, la, naamini, walakin liyatma'inna qalbi, moyo wangu tulie tu. Qala bas, sasa nikiwa hivyo, fakhudh arba'atan min at-tayri, chukua aina nne ya ndege, ikiwa jogoo, ikiwa bata, ikiwa njiwa, ikiwa nini, aina nne tair, ndege. Fasurhunna ilaika, wale waweke kwako mpaka kuzoee.
Thumma ja'ala ala kulli jabalin minhunna juz'a, ikisha wakati kati uchanganye changanye nyama ya jogoo, nyama ya njiwa, nyama ya changanya pamoja pamoja, vichwa nini tu, kila kitu pamoja, hata usiweze wewe mwenyewe kutengua ukaweka mbali mbali sehemu nyama ya njiwa peke yake, ni wewe itakuwa tabu kwako. Changanya baada ya kushakuwa zoea na ushajua ni hawa ndege wako wanne. Thumma ad'uhunna yatina kasaya, kisha waite watupe katika kuli jabal, kila sehemu majabali sehemu nne mbalimbali watupe, halafu kisha waite kama ulivyokushazoea kuwalea wewe ukawa unaita. Thumma ad'uhunna, kisha waite, yatina kasaya, watakujia mbio mbio, ujue kama ni wale wale ndege nimewafufua tena. Waalam anna Allaha azizun hakim. Nabii Isa alayhi salam alikuwa anafinyanga udongo, anafanya kama mfumo, kama aina ya ndege, halafu kisha anapuliza, anasema kuwa ndege biidhnillah, basi anakuwa ndege, lakini kwa idhni ya Allah, kwa idhni ya Allah. Wakati wa Nabii Musa, Mayahudi walipomua mtu, alipomua mtoto, huyu mtoto walipoambiwa mleteni ng'ombe halafu mumchinje, mchukue mke wake mumpige huyu mtoto, ataamka, atafufuka na atasema ni nani aliyemua. Kwa hivyo visa kadha vimetajwa vya kufa na kufufuliwa, vya kutia roho, basi biidhnillah kila kitu, kama Nabii Isa au Nabii Ibrahim alivyoonyeshwa namna gani walivyofufuliwa ndege wanne, na Uzair ameonyeshwa namna gani baadaye kufa miaka 100 na akafufuliwa, na punda wake akamwona namna gani anavyorudi uhai tena. Hizi katika yote miujiza ya Allah subhanahu wa ta'ala. Idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, akitaka kitu anasema tukua na kikawa. Na akataka kutuonesha namna gani kifanyike na kutuelezea namna gani alivyoumba dunia, mbingu na ardhi, fi sitati ayyam, katika sehemu sita, katika siku sita au katika stage sita, wallahu aalam. Anatuelezea, sio kwa kuwa yeye anachoka. Ameumba mbingu kwa fi sitati ayyam wa ma massana min lughub, wala haijatugusa hata machofu ya madogo kabisa, sio kama walivyosema wengine, baada ya kuumba siku sita halafu siku ya saba akapumzika. Allah hapumziki, Allah hachoki, Allah kwake kwa chochote kile kun fayakun, subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo chochote unachotaka kukifanya Allah, usiseme vipi kwa kupima uwezo wako wewe binadamu au kwa kutazama sababu zako ulizokuwekea wewe binadamu, lakini kwa sababu za Allah, kwa uwezo wa Allah, wa kun fayakun. Chochote madhali kimekuja katika Qurani useme hicho ni kweli, na alivyotaka mwenyewe Mwenyezi Mungu anafanya, haingiliwi katika jambo lolote. Wallahu aalam.